Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapo Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Mama Zamzam basi endelea kuwatishia pande za Mombasa, ambaye ni women rep wa Mombasa, huku akitoa pesa za kusaidia vikundi vya kina mama. Na basi pesa hizo kwengine inasemekana ziligawanywa, na pesa hiyo ilikuwa ametoa ni ya vikundi tofauti tofauti vya kuanzisha biashara. Kwa mfano kuna wengine ambao wanasema pesa hiyo basi waliwekeza kwenye biashara yao ya makaa, na wengine wakasema kuwa pesa hiyo basi waligawanyiwa na wakapata 500 500, ambao haikuwa ya kugawanywa kwa watu binafsi, bali ilikuwa ni ya biashara. Na basi wameendelea kumlaumu Mama Zamzam na kusema kuwa wamepata 500 500, lakini pesa hiyo si eti ni ya kupewa mtu mmoja, bali ilikuwa ni ya biashara. Naam, huku ameendelea kumlaumu Mohamed Ali ambaye ni mbunge wa Nyali na kusema kuwa juzi basi kuna CS Joho aliwapatanisha viongozi wa Mombasa wote, ambao tunavyojua ilikuwa Mombasa basi viongozi hawashikani, kila mmoja anafata lake, lakini Joho basi akawaita kwa pamoja na akawashikanisha na Mama Zamzam, Mishi Mboko na viongozi wengine ikiwemo Abdulswamad, lakini Mohamed Ali basi hakuwepo, na Mohamed Ali akaenda kwa wall yake na akaandika vitu kadhaa ambavyo alikuwa anakosoa kupatanishwa huko kwa viongozi wa Mombasa. Na Mama Zamzam basi aliingilia kati na akamvamia Mohamed Ali na kumwambia kuwa awache kuwa vile anavyofanya, bali aweze kuleta watu pamoja kama kiongozi, ndio watu wakaweze kufanya kazi, ndio Mombasa ikaweze kuendelea mbele. Naam, kuna video na kuwekea kadhaa hapo, make sure natizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba kaweze kuweka comment yako pale kwa comment section kuhusiana na swala hili la viongozi wa Mombasa na utengamano ambao wako nao viongozi wote wa Mombasa. Je, inafaa washikane ama waendelee kutengana kama tulivyokuwa tunaona? Manake mambo yalikuwa hayaendi na kila mmoja alikuwa anafuata shughuli yake, lakini hivi sasa venye ambavyo wameanza kushikana, basi labda wananchi wa Mombasa wataanza kuona maendeleo yakifanyika. Hizi hapa video, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba uweze kusubscribe ndio uweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Shamba zake za kule Nyali. President ametupa bilioni 2, hebu tumpatieni makofi President. Rais ametupa bilioni 2, amesema mashamba ya Amizi, mashamba yao yameingiliwa na watu hawa, wamekaa hapo miaka na mikaka, mababu na mababu, munafukuzwa kwa mashamba yenu, mwende wapi? Sasa rais akasema mtu ambaye anasema na title deed ya hapo, rais atamlipa, awache nyinyi na mashamba yenu mpewe title deed. Na mliniona mimi bunge nikiwa natetea mashamba. Rais alikuja pale State House akatuita na Hassan Joho na viongozi wote. Mimi nikamkumbusha rais, pesa ya mashamba tunakuomba, ongea na Joho, watu wetu wana shida, waweze kukaa usingizi wakilala, wasijue watakuja kufurushwa asubuhi. Mimi naomba rais, angalia ndugu zangu, mashamba yao wanapokonywa, ardhi zao wananyang'anywa. Rais amesikia, ametupatia 2 billion. 2 billion. Tunamtambua Ruto, si ndio? Wangapi wanasema 2 2 2 2? Kina mama oye. Kina mama oye. Lakini sasa pia mkipewa title deed, kina mama, ongeeni na waume zenu. Tumeelewana? Mkipata title deed wasiuze mashamba. Shamba ndio rasilimali yetu. Ya mashamba miaka inayokuja itakuwa bilioni mabilioni ndio ununue hata eka moja. Na hao watoto mnaowabeba sasa hii, mkiuza hayo mashamba watoto wataanza kuhangaika, wataanza kukaa kama chokora, kwa sababu hawatakuwa na mahali pa kukaa. Tunaelewana? Barabara ndio inaanza kuja huku, barabara ikiingia watu wataanza kutafuta namna ya kununua. Na waomba msiuze mashamba yenu. Afadhali ni watafutie mbolea na mbegu, mlime mpande chakula. Tumeelewana? Tumeelewana? Na kuna mtu pia alikuwa ameniambia nitafute mahali kama eka 10 ajengee familia 50 nyumba na shule na hospitali. Huyo ni king wa kule Dubai. Sasa ukipata nyumba pale na unalima shamba yako, si uko mbele? Si uko mbele? So mimi bado iko kwenye pipeline tunatengeza.
Shauriana na Bezimba kama kuna sehemu iko atanipa, kama hakuna itaenda sub county nyingine. Tunaelewana kina mama? Ndio mjue mimi nataka kina mama wewe. Wajua kupata shamba eka 10 huwa ni ngumu, sio? Na inatakikana community land. Kama nitapata huku, manake ni nyumbani, mtapata. Kuna president amewahi kuwashika mkono? Wamekuja president wangapi? Kuna yule aliwahi kuwashika mkono? Kuna yule ambaye alileta pesa mashinani? Aloleta pesa mashinani ni nani? Nani? Sasa huyu Ruto vile amewaletea pesa, mtamwacha? Jamani kina mama, mtamwacha Ruto? Wangapi mnasema mtarauka asubuhi tumpatie Ruto? Sasa kina mama, mimi nataka niwape mwelekeo. Mimi ni mama yenu. Kuna mama kaunti mmempata kama mimi? Walikuwa wengi, si tuliwaona? Walikuja huku mashinani? Mliwaona kweli? Wengine mlikuwa mnawaona tu kule town, si ndio? Lakini Mama Zamzam hapa nilikuja juzi na ndugu yangu Bezimba, mliniona, si ndio? Na nikatoa pia pesa za ngapi pale uwanjani, si ndio? Na nikatoa na chakula pale uwanjani. Mimi ndio mama kaunti wa kwanza kuwaletea waziri ndani ya Mwakirunge.
Kuna kidudu mtu ameingia mji huu, ashindwe na alegee. Ile peace ambayo sisi tumeweka jana, ile amani ambayo Hassan Joho ametuita viongozi wote tuweke amani. Kuna mtu mmoja anatafuta ugavana hapa Mombasa, imemuuma sana mpaka ameenda kuweka picha zetu kule kwa mtandao, anaitwa Jicho Pevu.
Chuma anacho.
Chuma anacho hana. Mimi nawaomba, mtu kama yule hafai uongozi katika kaunti hii. Mimi pia nimechanganya baba Mkauma, mama Mbaluya, nimeolewa na Mjaluo, lakini mmenipa hamjanipa. Kuna ukabila hapa Mombasa? Nyinyi mmeona ukabila? Sasa yeye anaenda kuandika kwa mtandao ati anatengwa kwa sababu yeye sijui ni wa wapi. Mimi nataka kumwambia kama ubara Mama Zamzam pia mimi ni mbara. Kama ni upwani Mama Zamzam pia mimi na upwani. Hapa ndugu zetu hawa ndugu zetu ndio huenda wakaona warembo warembo wa makabila mengine wakaoa. Kweli urongo? Mapenzi yana mipaka. Si ukipenda umependa. Awe Mbaluya utaoa, awe Mjaluo utaoa, bora boma lako liwe sawa, si ndio? Sasa mimi nataka nimwambie Mama Dihali, umelikoroga utalinywa. Mimi ndo naitwa Mama Kaunti ndani ya hii Mombasa. Nimeona na picha yangu ameiweka kwenye mtandao. Mimi namwambia Mohamed Ali, chuma unacho, pengine kama Mama Zamzam si Mama Kaunti, tuone kama utapata kiti cha ugavana. Shanzu hoi. Shanzu hoi. Mtu kama huyu anapenda kweli maendeleo? Leo nyinyi, mimi nataka niwaulize, nikiwaletea pesa kuna shida? Si kule kwengine kote nimepeleka. Leo Amizi wakipata pesa kuna shida? Kwa nini yeye anaumwa Amizi wakipata pesa? Anakashifu ule mkutano wangu wa Tononoka. Mkutano ulikuwa wangu, ulikuwa wenu? Si ni mkutano wenu? Si mmekuja mmetaka maendeleo? Leo Amizi najua mna kura zaidi ya 300,000, si ndio? Mimi naomba hizo kura msimpatie Mohamed Ali, hana hatima ya uongozi ndani ya kaunti hii. Amizi oye! Amizi oye! Alifikiri tutanyamaza, wengine watanyamaza, lakini Mama Zamzam ni mama. Mimi huwa sinyamazi, lazima niweke mtu sawa. Muliniona kule bunge, si ndio? Nikitetea ile barabara ya Links Road, ile ambayo ilikuwa na maji mengi mpaka mama akaanguka na tuktuk akatoboka macho. Nilimwita waziri ndani ya bunge, nikamwambia ile barabara imeleta maafa makubwa. Pesa zilitoka za ile barabara, mbona barabara haijajengwa? Waziri akanambia, Mama Zamzam, nimeongea na gavana wa Mombasa, nimekuwa kule juzi, natengeza nateka mapeni niweze kuweka kwa hiyo barabara, wiki moja barabara itaanza kujengwa. Yeye amepotea miezi 9, tumuoni hapa kwa kaunti. Kweli urongo? Ametoka barabara ambayo Mama Zamzam nimeenda kuitetea bunge, ndio anaenda kusema yeye ndio ametetea, anatoa press. Tuseme ashindwe. Ashindwe.
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Mama Zamzam mahali popote ulipo, hii ni pesa Mama Zamzam. Hii kweli ni haki. Hii ni haki kweli? Hii pesa 550 wafanya biashara gani? Hivi 550 wanunua unga, wanunua mboga, wafungua kibanda cha sokoni, unakaranga biashara ya mahamri, unasomeshana watoto. Wakazi wa Utange, tumechoka kunyanyaswa, tumetumia nauli yetu mpaka kwa Mama Zamzam.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Vipi hali zenu nyote? Natumai wazima. Mimi madhumuni ya kuonesha pesa hii si kama hata naonesha pesa hii kwa kuwa nina raha ama nina pesa nyingi, la, sina pesa. Mimi pia ni maskini kama maskini wengine. Juzi tulifatwa na wakubwa wetu waheshimiwa, wakasema kwamba Tononoka kuna pesa ya kina mama yatoka ya biashara. Kusanyeni vikundi kama vitatu vinne, twendeni tukachukue pesa ya biashara. Tukakusanyana, tukaja tukasimama Tononoka, tulipigwa na jua mpaka mtu azirai haswa, jua lilivyokuwa kali. Hatukupewa maji ya kunywa wala hatukupewa kitu chochote. Tulivyokuwa tunatoka hapo cha zaidi, tukaambiwa tungoje pesa, baada ya siku 3 tutakuwa kwa ile pesa iko tayari. Twashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa siku 3 kweli pesa tumeipata. Hiyo ni 100,000. Sasa nauliza hivi, mulisema kuna pesa ya kina mama ya biashara. Hii shilingi 500 hino na 50, hii 550. 550 kweli hii iweze kamudu mama mboga? Na wakati mlisema biashara hizi pesa za biashara za mama mboga. Sasa hii 500 mimi niseme kesho nitakufungua kibanda cha sokoni. Hii 500 mimi nitafanya fair, hii 500 nitafungua kibanda, ama hino 500 nitalipia nyumba, hino 500 nitafundishia mtoto skuli, ama hino 500 itanibudu vipi katika maisha yangu? Mungesema twawapa 500 500, hii pesa ni ya maji ya kunywa. Tutayarishe koo ya kuja kupigia kelele wakati wa siasa, lakini si pesa ya kufanya biashara. Mama Zamzam, wewe ni mama yetu na twakupenda sana. Mimi nakuheshimu, wewe ni
Alhamdulillahi, angeniua yule mwana mtu si mtu, jini si msukule. Naona watu wameamua kuanguka na one term women rep. Kasi ni hiyo hiyo, hakuna kurudi nyuma. Alafu wajua mimi nikiingia huwa nifunga file. Tunampa ukweli wake na facts. Kwanza unaambiwa never outshine your master. Shughuli iliyofanywa Tononoka juzi ni upuzi mtupu. Waziri Joho anajitahidi, ameingia kwa serikali, alete empowerment kwa watu wake. Kuna watu wanataka kucheza na ma-PR. Empowerment ya Mishi Mboko, empowerment ya Honorable Badi ilikuwa very genuine. Nakumbuka kuna vijana walinipigia simu wakisema wanataka kuingia katika empowerment ya Mishi Mboko Likoni. Nikawa direct kwa ofisi, wakaenda wakakutana na meneja. Waliitishwa group certificates, list of members na bank statement. That means walikuwa kwa wanakagua kama kikundi ni genuine na kiko up to date. Sasa kuna huyu Jini Makata, one time women rep, baby elephant, na manyama yake ya kuanguka anguka toka ende kutoa mafuta kama maderere. Yeye hakuenda kwa genuine groups. Alichofanya yeye sasa, nataka kukuambia Waziri Joho, alikwenda kwa mitaa akakusanya vitambulisho. Vitambulisho ulikuwa unapiga photocopy, unaandika namba ya simu. Ndio maana unaona akipeana pesa, instead ya watu kufanya empowerment, wanagawanya zile pesa. Genuine groups ambazo ziko up to date, huwezi kuwapatia 100,000 wakagawanya. It's either wanafanya table banking ama mradi.
So watatop up hiyo pesa katika mradi wao ama watawekeza hiyo pesa katika mambo ya table banking ili ifanye nini? Iongezeke kwa kupeana faida wakishapeana mikopo. Sasa yeye katika mtaa mmoja watu wanakwenda kupeana vitambulisho 200. Ukirudi ukapatia ile 100,000 watagawanya as individual. So whatever imepeanwa hapo Tononoka ilikuwa ni fair ya ile ambayo umekuja nayo na kurudi nayo. Shilingi 550 ya Empower nani Mombasa hii. Kisha tukizungumza tuambie wanatukana. Kama kusema one term ni kutukana, basi tutatukana sana. Tutatukana mpaka 2027 ama Mungu atuchukue uhai. Lakini kama tuko hai ndio nyimbo sasa. Alafu naona vuguvugu linkuwa la watu wengi ili. Mwanamke mnafiki sana. Sasa ulikuwa unataka kumuonesha Kindiki, wataka kumuonesha Faruk, wataka kumuonesha Joho, you can mobilize. Unaweza kumobilize kushinda Mishi, kushinda Badi. My friend, Badi na Mishi ni watu wamemaster siasa, wamemaster ground. Walifanya empowerment yao, wakagawanya pesa zao, haujasikia makelele mahali wala nung'una. To an extent Honorable Badi alinunua mpaka pikipiki na pesa zake akapatia wale bodaboda ambao waliattend empowerment. Sasa wewe ulitaka kuonekana una watu wengi, pesa uliopata milioni 8. Kwa nini upata milioni 8? Na wewe ni gwiji, siwajitia wapendwa wewe. Mbona viongozi hawakuja? Wewe ukienda kwa mikutano ya watu ni kupromise, ukienda kwa mikutano ya wenzako hutoi pesa. Nani atakuja kukutolea pesa? Kwanza kama kuna mtu anifurahisha ni Amina Mnyazi kutokuja, Women rep wa Kwale kutokuja. Hili njinamizi, hapendi mtu, apenda kuturura roho za watu tu. Kisa na maana wakosanishe na swaiba wenyu wa kitambo Mishi Mboko. Sasa mimi nataka kumwambia Waziri Joho, tuache tuanguke na huyu mama. Yaani sisi hatutaki peace. Tukiona peace nkuja kidogo tushaingia kuvuruga. Hatutaki peace na huyu mwanamke. Viongozi wengine na wafanye peace. Hatuzungumzi. Lakini one term women ndipo anakwenda nyumbani. Kisha mwambeni kabisa. Watu wa Mombasa wanajua Mombasa ni one term. Mishi alikwenda one term, Ashu amekwenda one term, yeye naye kwende one term apishe mwingine. Kama ingelikuwa hichi kiti cha two term, basi angeachwa Ashu akakaa two term. Ule mvutano ulikuwa wakati wa Ashu mpaka kwenda nomination ya women rep peke yake, haikuwa mchezo. Sasa sisi ODM hatuna pesa ya kupoteza kuweka mchujo wa women rep peke yake. Ni uende nyumbani. Ulikuwa kufikiri zamu yako haitofika. Zamu yako imefika. Oh, ninachangiwa milioni 8. Naomba Waziri Joho muniongeze mapeni. Uongezewe na nani? Ulisikia Joho pesa zake za kuchezea hazina kazi. Basi mumemwona ni waziri mkaona mtampanda kichwa, mlipo uongozi mujisaidie. Ukiona huo uongozi huwezi ama bado una njaa, toka upishe mwingine. Mimi sijaona kiongozi anayeomba kama huyu mwanamke. Yaani kuchangiwa uchangiwe, alafu rudi useme hazitoshi, uongezewe na kwa juu. Ulisikia wapi? Ulisikia wewe ndo wa kwanza kukuona mfanyo empowerment na bado ukarudi kuomba pesa. Too much of something is poison. Huna wema na mtu. Kila mtu amsema kwa ubaya. Wewe una vita na watu wa Abdulswamad, una vita na watu wa Badi, una vita na watu wa Mishi, una vita na watu wa Machele. Sasa unakwenda kuingia kwa Jicho Pevu. Jicho Pevu ni competitor wetu. Tutapigana naye hapo mbele, muda ukifika, wakati atasema rasmi anataka ugavana. Lakini wewe sio kufungua mdomo kumkejeli Jicho Pevu. Mwanamume aliyepita na independent akarudi akapita na UDA kwa ngome ya ODM, wewe uogopi? Ukikaa ende kwa Moyale, we hapa ni kwenyu. Ukija 2022 ulisema we ni Mluya, watu wakakupigia kura wakijua ni Mluya. Ushajua kwa Waluya umekunya hujawasaidia, sasa wajifanya we ni Mkauma. Mkauma wa wapi wewe? Mkauma wa wapi? Kwenyu wapi? Mijikenda musitapeliwe, hiyo ni lugha ya utapeli. Atawatumia alivyotumia Wabaluya 2022 na akipata ni yeye peke yake. Atuoneshe familia yake iko wapi, atuoneshe yeye ni Mkauma wa wapi. Anaona watu ni wajinga. Safari hatutaki kujua kabila yako, hatutaki kujua dini yako, twampa tumtakaye. Women Rep Mombasa ni one term. You should pack your things and go. Time is up, madam. Kile cha kuiba iba na mapema mapema ukienda zako.
Unkwenda punguza paka mafuta urudi msichana, lakini urudi kinyanya. Kucheka pia mbele za watu wezi, ukicheka uso wabonyea. Ah, niachieni mimi. Niachieni nikae kibonge. Roho intulia. Njikute ngipunguza mafuta. Kwa mpango gani? Kwa mpango gani? Hao ulikuwa kwa wafanya ili yako ionekane bora kushinda ya Mishi na ya Badi. Lakini sasa yako ndio inkuwa mbovu, malalamishi kila mahali. Next time use your brain. Mimi nataka kumwambia Waziri Joho, ukitaka kufanya empowerment ya county, fanya na viongozi ambao wanajua wanafanya nini. Ni vile tu Faki ni mwanamume, Honorable Faki, lakini naona angepewa vyeo viwili, akawa seneta na akapewa cheo hichi, badala ya kuitwa women rep ingelikuwa katu tumempa tukakiita men rep, kwa sababu Faki akifanya empowerment yake genuine groups, ofisi yake imemakinika makini kuangalia vikundi ambavyo vinafaa kupewa empowerment. Sasa tuje kwa ili zombi. Hata unataka uonekane ujaza ground, basi si ufanye mobilization upate watu 500 zao ende zao waambie liko kuja tu ni mambo ya siasa, si empowerment. Empowerment hiyo ambayo wapatia mtu 550 yani, basi mimi pia naweza ifanya hii empowerment ya 550. Cheko lako bibiste. One time. One time. No wasting time. Yani wewe ufika watu hapa. Alafu napenda vile kila siku wateta na watu. Kila siku watu wabaya wako. Ukikaa mseme huyu, kesho mturure huyu. Sisi we will gang up against you. Mtu ambaye hatumtaki kwa uongozi ni wewe tu. Au wengine hata hatusumbui kichwa. Wewe ndo hatuna haja nawe, si usiku, si mchana. Unakwenda nyumbani. Waziri Joho, next empowerment ambao unaipeleka State House. Kaa makini baba, chagua vikundi sahihi. Maanake utaletewa pojo, kunde, mbaazi. Watu wakitoka State House kilio kiwe ni hiki hiki. Fanya kwa utaratibu. Vikundi ambavyo viko na bank statement, vikundi ambavyo viko na certificate ndio viende State House. Hatutaki hizi kukurukaka na tumeziona Tononoka. Unatoa deputy president kutoka Nairobi mpaka hapa kuja kufanya mambo ya kipuzi. Si ungemwacha Kindiki akapumzika Nairobi, ungemwacha Farouk akapumzika Nairobi. Ulete watu hapa alafu wapatie 550. Unawaharibia jina. Mnafanya wanasema vibaya. Shame on you. One time women rep. Mombasa, we are tired of you. We are fed up with your fracas. Pack your things and go.
Fans President Zigilange, kuna mwanasiasa tena women rep hapa Mombasa. That woman is very very organized. Anaitwa Mama Zamzam. Mama yuko sawa kwa mambo ya development. She's a leader who is development oriented. Na hiyo ndio maana unaona kwamba wanasiasa wengi, kama yule mbunge yule wa Likoni yule wa kuorganize goons hawampendi because Mama Zamzam is very very organized. Alafu tena mama anajua kubalance makabila, yani agonganishi makabila. Unapata hii wiki anasimama na hii kabila, anasimama na hii kabila, yani all tribes amebalance. And that is why unaona hii kabila zote ambazo the all communities hapa Mombasa wamesimama na yeye. Then namba mbili, Mama Zamzam anafanya ile siasa ya heshima. Utapata Mama Zamzam anatusiwa na kundi lingine, especially ile kundi la Mishi Mboko, wale watu wa kelele. Lakini mama akisimama kuzungumza, mama ataongelea mambo ya development, mama ataongelea mambo ya empowerment ya youth ama empowerment ya women. Haezi ongelea mambo za magoons. And this is why this woman Mama Zamzam is very powerful hapa Mombasa. Jambo lingine, Mama Zamzam ikifika wakati wa kuempower youth, ikifika wakati wa kuempower women, Mama Zamzam hana time. Although kuna time anapeana pesa kwa vikundi, lakini most of the time ana empower through machines. Anapatia wamama machine hizi za coconut iende iwasaidie kuwapatia pesa kila siku. Mama Zamzam anapatia vijana motorbikes, boda boda, at least ujitegemee kutengeneza pesa yako kila siku, sio kutafuta handouts za mwanasiasa. Na hata wanawake pia wanapewa hizi sewing machines ili uweze kujitafutia pesa yako daily, kama 200 yako ujitafutie daily. Mambo na car wash, vijana wanapata zile machine za car wash. Wanapata mpaka zile tanks. And this is why unaona kama Mama Zamzam ana time ya kurespond kwa critics, watu ambao walishindwa na kazi, kama yule mama pale Likoni wa kuorganize goons. Yule hata saa hii akisikia Zigilange anaongea, Watu wake tayari wanaanza, Zigilangi huyu tumfanyie nini? That is not politics. Me, I don't insult politicians. I really respect kila politicians. Lakini if you are not working, we will tell the people. Mama Zamzam ana siasa ya matusi. Utamtusi, lakini akisimama utasikia Mama Zamzam anaongelea mambo ya maendeleo, anaongelea mambo ya kuleta jamii zote hapa Mombasa. Kama sasa hii nikiongea mtu ataniambia, "Oh, wewe enda piga kura Kisumu." Kisumu gani? Mimi ni mtu nimepigia Shakombo. Nilipigia hapa Mwaema, tumempigia na amefanya kazi. Zile vitu amefanya mpaka saa hii bado ndio tunaziona mpaka saa hii. So mimi kura yangu napiga hapa and I will talk, lazima nizungumze. Nataka kusema congratulations, Mama Zamzam. Juzi pia nimeona umeweza kuleta mambo ya empowerment, umeweza kuleta naibu wa rais pale na iliendelea vizuri, and we really appreciate that. And mama, these people are fighting you because you are strong na umeshika ground. Hauna time ya kusema, "Oh, this community kuja hapa, hii community songe huku." No, we are voters here. Mnajua wale watu ambao hawataki kabila zingine and you know them. And this is why mama, kama wewe ni team Zamzam, kama wewe ni team Zamzam, appreciate mama fans president Zigilangi.